Hey.
Nasikia mkono bwanangu.
Wewe, wachana na mtoto wangu wewe.
Wewe hutaguza sister yangu tafadhali.
Wewe wachana na mamangu. Wachana na mamangu wewe.
Wewe madhe, hutaguza sister yangu.
Wachana na mamangu wewe.
Kaa kando, hutaguza sister yangu. Hautaguza sister yangu.
Utachapa mtoto wangu nikiwa hapa.
Hautaguza sister yangu.
Hakuna.
Na usimguze.
Utachapa mtoto wangu nikiwa hapa.
Hutamguza.
Uwezi.
Offer, offer, offer.
Offer, Jiamini offer is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Yeah, this is the day, ladies and gentlemen, the day that everybody has been asking for. Namuona Akinyi anakanyanga kubwa kubwa tu. Majestically she is walking. Kwa upole tu, hajui kile kinamngoja hapa. I think this is the day that Akinyi never prayed for. Wow. Ah. Aha. Okay. Yes, Akinyi. Mambo vipi? Salimia watu. Ah, uko poa? Uko poa kabisa. You can have a stand there. Salimia watu.
Naitwa Akinyi.
Wasalimie.
Hi.
Waambie hivi Nandi ama Mlembe.
Mimi naitwa Frank.
Naitwa Gertrude.
Mamake Jennifer.
Naitwa Jennifer.
Naitwa Rio.
Tumekuja hapa hivi kuzungumza Akinyi. Nafikiri tumekuitia nini hapa?
Mimi nafikiri umeniita juu ya nini? Frank alishaitikia. Ni kama alishaitikia huyu akuwe bibi yake.
Uliongea na yeye?
Niliongea na yeye. Huyu.
Frank.
Huyu bado sijaongea na yeye.
Akasema nini?
Mimi naona ni kama aliitikia. Pia mimi nimefurahia kama
Nauliza huyu alisema nini after mmeongea na yeye?
Kunijibu hakunijibu, alinyamaza. Sasa sijui fikirio yake ni gani.
Last time uliona kila kitu venye kile happen? Zungumza naye, labda anaweza kubali kuolewa.
Umeitika kukua kwa boma yetu ama?
Muulize hata unajua hata anaitwa nani? Ama utashasahau?
Anajua.
Anaitwa nani?
Nilisikia akisema Jennifer.
Zungumza na Jennifer.
Jennifer, huyu ni brother yangu, mimi nimekukaribisha home. Umeitika kwa semeji yangu.
Acha nikwambie sister.
Ngoja wacha aendelee kuzungumza, endelea kuzungumza. Mwambie ka kitu.
Mimi nimekukaribisha nyumbani.
Tumkaribisha nyumbani. Unafikiria ni kwa nini wako karibu na Rio?
Sijui.
Labda muulize Rio.
Rio ni nini?
Unaona kama kuna shida?
Sioni shida.
Huoni shida? Ufikiri kuna shida?
Sikukaa mtu anaweza kaa, lakini sioni shida, labda
Wewe ukiangalia hizi nyuso za hawa watu kuna kashida.
Sioni.
Cha kujificha na mic. Weka mic hapa. Unaona kama kuna shida?
Labda mniambie, sioni shida.
Last time walitoka show na wakaenda. Mzee alikwambia venye Frank amesema ama Frank mwenyewe alikwambia ni kwa nini alitoka show?
Hajaniambia bado.
Umekaribishwa nyumbani.
Asante kunikaribisha, but mimi sitaki brother yako.
Zungumza.
Nimekataa, sitaki brother yako. Bado nampenda mume wangu. Asante sana kukukaribisha nyumbani.
Imebidi nistuke. Unasikianga kale kana chorango hivi kamstuko. Hako nimekachora kwa akili. Juu Akinyi. Juu wanakupeleka hivi, wanakupeleka hivi. Acha nikwambie. Hapa hata ukiona nyuso zetu zimekaa hivi, si ati tumefurahia. Tuko na ungumu fulani na uzito fulani wa moyo. Juu shemeji yangu ambaye na I respect you so much. But kuna mahali ingine unafika unaanza ni kama kuniweka msumari moto hivi wa kidonda. Kidonda yenye uliniweka na huko mbele, sasa unaiweka msumari moto na chumvi. Akinyi, imagine brother yako ananiekelea, anaongea mambo zingine hata mimi sizielewi. Ati tulikuwa tumepitia na yeye Tiru, sijui tulikuwa tumetoka Kenyatta, ati akaniona tumesimama na huyu msichana, ati tunaongea. Na for sure kitu yenye iko ya ukweli, huyu msichana nimemuonea hapa. Huyu msichana sijuangi ni wa wapi, sijui ama ni Mkenya ama si Mkenya. Lakini brother yako amesema mimi na yeye tuko na urafiki. Ati sijui tunaenda kununua, ati mimi ni customer. Nashindwa customer na sijui kazi yenye anafanyanga. Hebu uliza brother yako nini ananiuliza.
Zungumza.
We mko umeongea. Akinyi, ile swali yenye uliniuliza kama tukishatoka ile wakati hapa nikienda ukiniuliza Frank, unaonaje huyu msichana utamuoa? Uliona nikinyamaza, si ni ukweli? Sikumjibu kitu yoyote, na ile kitu yenye ilifanya nikanyamaza, imefika time nifunguke roho niongee. Unasikia? Kuna wakati tulikuwa tunatoka town, wakati nilikuja tukapick bwanako, nikaenda naye town. Vile nilienda naye town, tukirudi, huu msichana mwenye mnaniambia na babangu mnaniorganizia mimi nimuoe, ni siwezi muoa. Huu msichana nilimuona town. Unaona? Mahali penye alikuwa amesimama pale ni kwa wale wasichana wenye wanakuanga parking wanajiuza. Na wakati wenye tulitoka na huko shughuli zetu tukikuja, niliona akita Rio. Kamuita Rio, kwenda kuangalia hivi nyuma, nikaona ni madamu anatokezea huko akikuja, wakakutana na Rio. Mimi nikasonga kando kidogo, nikaacha wakiongea. Kumaliza kuongea, nikakuja nikauliza Rio, huyu ni nani? Akaniambia huyu ni kazini yangu. Sijui kama ushaiona ni kazini ya Rio ama. Akaniambia hivyo. Lakini kulingana na dalili yenye huyu msichana alikuwa amesimama pale kwa varanda pale kwa maduka, amesimama na amejishikilia na wasichana wengine, nilijua huyu ni wasichana wenye wanajiuza. Na nikaona Rio vile ananipiga cover ananiambia huyu ni kazini yake, nikajua hii ni michezo. Rio inaweza kuwa hata yeye ni customer kwa hao wasichana. Unasikia? Ndio kwa maana unasikia anasema mimi namharibia jina. Lakini mimi the first day kumuona huyu msichana nilimuona na Rio kama amesimama wakiongea. Na sikushughulika. Na unajua hiyo sio story ya kuja nikuje nikwambie, nimeona Rio alikuwa amesimama na msichana mwingine akasema kazini yake. Hiyo maneno mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Lakini imefika sasa ndio unaona nimeamua kukwambia ukweli yake. Unasikia? Hiyo ndio unasikia, ndio hiyo maneno yenye iko hapa. Ndio unaona sikutaka kukujibu. Kukwambia oh, huyo msichana sijui ako aje, ako Nilitoka hapa nikijua huyu msichana nishaimuona mahali. Na mahali penye anasimamanga pale ni parking. Obviously the same unajua dadia nimuona tu ati amesimama mrembo, ako mrembo, akitembea anatingiza mrefu, akaona ni mzuri. Lakini hii ni pesa ya wanaume. Wanamlisha ndio wanamvalisha anakaa hivyo. Sasa mimi sikutaka. Afadhali nioe ule tu mwenye hata anakaa aje, lakini mimi mwenyewe nimlinde. Vile nilioa ule mwingine kama ako Slay Queen, ametoka kwangu kama amenona, kama ako sawa. Lakini siwezi oa huyu. Huyu hata kama unamkaribisha mimi simuoi. Stano huyu mimi siwezi oa. Hata mniorganize, hata kama uko kwa hiyo group, mimi huyu naye nimekataa.
Wewe nani amekwambia kuna mtu ako na haja na kukuja kwenyu?
Siwezi oa.
Akinyi, Asante sana. Mimi kitu nasema kwa brother yako, kwa nini unatafuta brother yako msichana? Ako na shida gani? Na vile unaniona mimi ni klasi yake. Ni hizi vitu anasema iko kwangu. Mwambie brother yako akae mbali na mimi. Aniwezi hata maisha yangu hawezi afford. Mwambie akae mbali. Hata vile nasema mimi niko na business yangu. Kitu anasema sijui bwana yako, mimi bwana yako ndio nimeona saa hii. Simjui bwana yako. Simjui. Hata vile nasema sijui ananiona wapi wapi wapi. Wapi huko naenda kufanya nini? Yeye ndio customer ya huko.
Yaani unaongea na mimi na nasikia niko na bwanangu.
Hey.
Wewe, wachana na mtoto wangu wewe.
Wewe utaguza sister yangu tafadhali.
Wewe achana na mamangu.
Mbona mtoto wangu wewe?
Wewe madhe, utaguza sister yangu.
Wewe achana na mamangu wewe.
Kaa kando, utaguza
Please.
Hebu niwache.
sister yangu. Hautaguza sister yangu.
Utachapa mtoto wangu nikiwa hapa.
Hautaguza sister yangu na usimguze.
Hakuna. Utachapa mtoto wangu nikiwa hapa.
Wewe achana na mamangu huwezi.
Utamguza.
Na nyinyi hamtachapa mtoto wangu nikiwa hapa, mtajua mimi
Hautamguza. Mama, mimi utaguza na utamguza huyu.
Tulieni, tulieni.
Tutapigana wote.
Hatuja.
Utamguza.
Kama kukaa na
Tutapigana wote.
Wacha apatie bwana yake adabu.
bibi imekushinda, hebu niache.
Tutapigana wote.
Eh?
Anachapa mtoto wangu kama nani?
Tafuta bibi yako, achana na mimi.
Unaongelesha nani hivyo wewe?
Ah, wewe.
Tafadhali, tafadhali.
Utaguza, nimekwambia mama utaguza huyu.
Hata wewe
Na mimi hata mimi usijaribu kunishika, usinishike.
Utaguza. Utaguza.
hata wewe wachana na mamangu, wachana na mamangu
Hautaguza.
Achaneni, achaneni, achaneni.
Sasa wewe unanisongea nini? Nitawashikanisha hapo.
Wachana na mamangu, wachana na mamangu huwezi.
Utaniguza. Jaribu muguze ndio huyo.
Kama kukaa jaribu, tafuta bibi ukae na yeye.
Hata kama wewe ni mwanaume ama keme mbili guza eh.
Tulieni, tulieni.
Labda hata una mbegu.
Wewe unajua kupigana sana. Kama unachapanga bwana yako, chapa bwana
Hata una mbegu, uweze kukaa na mtu.
Hebu fundisha mtoto wako.
yako.
Huyu ndio unasema Unasema tivajo.
Chapa bwana yako, sio mtoto wangu.
Niko vajo,
Mguza eh.
Ha?
hebu nione niko vajo bado.
Huyu ndio unasema tivajo.
Wewe kama umeshindwa kutunza bwana,
Hebu tafuta.
Uniongelesha.
Wachana na mama yangu.
jaribu kuja hapa.
Guza, si umguze.
Hata una adabu.
Wachana na mama yangu.
Huyu ndio unasema bibi umeoa.
Mtafute rika yake, mtafute klasi yake.
Hii kinyangarika hii.
Mimi si klasi yake.
Sasa malaya anapelekana na yeye.
Mtu hawezi heshimu hata mtu anapigana mama yake.
Hebu nijione kwanza.
Napelekana wapi na huyu?
Unaona
Ukiona hata hii mavazi ya Kinyi,
Napeleka kama huyu.
vajo na vatu.
huyu anaweza vaa huku kwetu. Hii inaweza vaa, hii.
Vajo na
Navaa.
Hii inavaa kwetu.
Hebu, si ndio?
Why?
Mama, angalia mtoto wako.
Hata ujiwezi, hebu angalia kiatu hadi juu.
Acha kupiga mdomo. Sasa hii ni nini?
Uwezi, Frank uwezi.
Angalia. Mama, huyu mtoto hawezi kaa kwa boma yetu.
Wewe nikuulize swali.
huyu na huyu msichana.
Wewe juwezani na huyu, ndio maana unamharibia jina na wewe mwenyewe umeshindwa mwanamke.
Mimi simharibii. Mimi nilikwambia siwezi oa.
Wewe uko na mwanamke mgani wewe?
Eh?
Tafuta bibi yako, tafuta bibi yako,
Uko na mwanamke mgani?
Niko sawa mimi.
tafuta klasi yako, wachana na mimi, mimi sio klasi yako.
Uko sawa nini? Kwani wewe ni gay? Wewe ni gay, uko tu sawa.
Hata una mbegu vile
Sasa hata
Tulieni, tulieni.
nakuona.
ukiangalia huyu ni mtu wa kuoa.
Eh?
Huyu.
Uko tu sawa. Wewe ungekuwa umeoa mwanamke ule mzuri ndio ungetuambia
Si ndio maana unaniharibia.
Mimi nimeoa mwanamke mpaka watu wamemtamani wakamchukua.
uko na watu wamemtamani ako wapi?
Hawezi jiuzai.
Huwezi juu hata hakuna kitu unawezana nayo.
Rio, Rio, Rio. Ulikuwa unaendelea kuzungumza.
Guza ndio huyu ako hapa, mumguze.
Mimi kitu nasema mimi sio klasi yako, tafuta klasi yako.
Sasa wewe malaya napelekana na.
Mimi mala yangu mimi ndo najua.
Umalaya yake wewe ndio unajua.
Tulieni, tulieni, tulieni.
Yes.
Akinyi, hebu rudi hapa tuongee. Hebu rudi hapa tuongee. Rio. Rio, can you solve this situation tafadhali?
Kuna kitu inaitangwa kuruka.
Songa hapa.
Kuruka mbele ya ndarama.
Ha?
Kabla ndarama ipigwe unaruka. Nikuuliza Akinyi. Umesikiza brother yako, si ndio? Ukaruka. Hukutaka kunisikia, hukutaka kumsikia.
Enda olewa na brother yake.
Ngoja. Nikuulize nani? Juu unagombanisha hii kitu yote. Utamuoa sister yako? Ni swali nimekuuliza ni ama no?
Wacha waone. Hawana adabu.
Acha nikwambie kama ni kimila kwenyu mnaoanga masista, mimi siwezi oa.
Nijibu ama no. Na ni kwa nini? Ngoja nikuulize ni kwa nini? Why? Why?
Unaona swali yenye bwana ananiuliza.
Lazima nikuulize. Juu wewe ndo ulianza hii kitu yote. Unaniingiza kwa mambo mimi yenye siko. Hata nashindwa niliona huko kufanya nini?
Hii ni nini ulioa kwanza hata ina heshima na watu hii.
Hata ninashindwa niliona huko kwa nini? Hata najutia. Kama brother yake hawezi nipea.
Shika zungumza.
Sasa unakaanga ukisema uko na bibi, hii sasa ni bibi.
Huwezi fikiria.
Alafu hapa huyu ako hapa ako proud sana ako na sister. Nyinyi wenyewe wote tu ni vinyangarika.
Siku ingine tukapiganishwa hapa.
Hamuna
Mama, sijui tunabishana na
Sasa hii ni
heshima, hamuna
yeye nini?
ingine.
adabu.
Uko hapa tena.
Tunabishana.
Tunabishana sababu umeguza mtoto wangu,
Unarukarukisha mikono hapa.
Swende utafute penye mtoto wako atakula harusi.
umeniguza kidonda.
Ni nini
Mtoto wangu
Nini unasema
tunabishana na yeye?
ukiniguza umeguza kidonda.
wewe?
Kwanza kaa chini usifikirie.
Nini unasema wewe?
Akinyi tafadhali, tuko hapa kuongea.
Acha mpige.
Nini unasema?
Acha muangalie.
Akinyi, Akinyi please. Tuko hapa kuongea.
Acha muguze.
Tuko hapa kuongea.
Acha huyu anapiga tu mdomo, acha muguze.
Tuko hapa kuongea, tuko hapa vita.
Hapana.
Kuna kitu moja.
Tuko hapa kuongea.
Wewe kama unajua biashara yenye unaendanga town ya kukula malaya sema.
Tulieni, tulieni.
Wache ujinga. Na sasa utapigwa tu paka uone.
Wacha nani? Ngoja.
Tulieni, tuko hapa kuongea.
Sasa siwezi kukutetea.
Ngoja.
Unajifanya tu kuona huyu msichana.
Tano.
Tusonge mbele, tusonge mbele.
Tano.
Acha ujinga, wewe upigwe tu.
Tusonge mbele. Akinyi, tuko hapa kuongea.
Ah, huyu ndiye anaongea vibaya.
Ha?
Acha apigwe.
Jua.
Nini anaingilia brother yangu na ameshapatwa penye amepatwa?
Lazima nimuingilie. Ndio lazima nimuingilie.
Kwani anadanganya na ni rafiki yako?
Wacha nikwambie.
Tusongeni, songeni hapa nyuma.
Songeni hapa. Songeni hapa nyuma. We. Songa, songa, songa tu. Songa tu nyuma. Hapo I think tuko sawa. Hapo tuko sawa?
Tano.
Atirio unasema nini?
Tano. Kitu mimi naona ni kama nitajiuzuru kwa hii familia.
Umeshapatikana.
Ngoja. Usiongee tena. Nyamaza niongee. Ni kama nitajiuzuru kwa hii familia. Juu kama shemeji ni mtu wa kutafutiria mambo, anakuja kuweka bibi yangu kwa kichwa. Unaona? Juzi tu balikuwa hapa na huyu msichana. Ilikuwa sarakasi hapa tena kwa hii studio hapa. Silikuwa sarakasi na ukaiona. Sasa ni hii ingine wana create. Sasa mbona nikae kwa hii familia? Mbona nikae kwa hii?
Sasa napenda kuharibia wengine.
Hata ngoja, hata mimi ninashindwa. Niliendea huko kufanya nini? Niliendea nini? Stress tupu. Mwingine ananiambia mambo ya kupaka na kuondoa na sijui hiyo ni nini. Hata wacha nikwambie, kuna mahali hata mimi miguu yangu haijaikanyanga. Kuna street zenye mimi miguu yangu haijaikanyanga.
Wewe ulioa kwa familia ya wazimu. Wewe unaona kama watu wanakaa wako na akili timamu?
Mimi watu wenye wanajiuzanga, siwezi enda stano nikwambie wanakaanga pale. Siwezi nikwambie wanasimamanga pale. Huyu anajua mahali wanasimamanga. Kama unajua mahali unasimamanga, unaniingiza kwa hapo kwa nini?
Sasa kazi yako ni kuharibia watu sifa kupa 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 kupa.
Kwani bado unaongea hapo? Bado unaongea hapo mama nani?
Sasa hii ni nini?
Naongea.
Kwenda huko.
Si nimekwambia hii ni familia ya wazimu.
Naongea.
Akinyi.
Madam.
Unaongea nini sasa?
Akinyi.
We mama.
We.
Nyinyi wote ni familia ya wazimu.
Nakupatia heshima kama mama, siwezi kukuuza, lakini usianze kuongea ati sisi ni wazimu.
Mbona huyo hajanipea heshima? Yeye anachapaje mtoto wangu mbele yangu?
Mtoto wako kinyangarika ndio unasema.
Kinyangarika hii ndio kinyangarika kubwa.
Munize anakaa kwa ndoa yake, hata huyu amejikunja kwake.
Huyu ndio kinyangarika kubwa.
We.
Huyu
Akinyi.
Mtu kama huyu
amejikunja kwake, huyu ako nini?
Kama unajua huyu anakaa kwake vizuri, mbona
unasema ni vajo,
Ati vajo.
Hii ni vajo.
unaingilia ndoa yao? Mbona unaingilia ndoa yao?
Hii sura ni vajo, hii sura.
Eh?
Hii ni vajo.
Huh?
Hii sura ni vajo.
Ni vajo ndio maana sikutaki.
Amelala na wanaume wangapi vile anakaa mzee hivi?
We, Rio sijui ama Rio. Wachana na hizi
Sikutaki, nimesema mimi ni vajo sikutaki.
Umekaa na wanaume wangapi wewe mzee
matakataka hizi. Hawa si watu hawa.
Mimi nikaona bwanangu mmoja tu.
vile unakaa mzee?
Huyo nampenda huyo.
Huh? Hii hata si familia ya kutamani, hata kama umefika
Sikutaki.
Sisi
mwisho wa dunia
Asi ni
tunapatianga watu
hii.
afford.
adabu.
Hii.
Adabu.
Umeona mtu anaruka kama swara, alafu unasema umeoa bibi.
Sasa kama leo huyu sister yako anaruka kama swali ni adabu, adabu kutoa wapi?
Na ukiongea sasa hata anaweza kupita na wewe vizuri.
Eh?
Jaribu.
Jaribu.
Anapita na wewe.
Ya jaribu.
Ajaribu basi.
Kama bwana amejikunja kama pusi yenye imenyeshewa hivi.
Yeye akitaka kukaliwa chapati ni yake.
Ni bwana yake.
Na akitaka kaliwa mpaka nyama, hiyo ni yake.
Sano.
Hivyo ni agreement wenye waliweka between hao wawili.
Mimi huyu msichana hakuna kitu yenye naoa. Unasikia? Na nimeshakwambia penye nilimuona. Hata Rio kama anapingana anapingana. Lakini mimi nishaimuona.
Sasa nikuulize Stano, huyu kama anaweza rukia
Huyu msichana hata akuwe na pesa ngapi
Ama uko
bwana yake hivi,
siwezi.
na
Huyu ni nani?
anamtandika makofi.
uwivu juu ya pesa yangu, uko na
Usiite Akinyi
Eh?
uwivu.
nonsense. We ni nani unaniita huyu?
Eh? Unasikia? Unasikia?
We.
Alafu unaniambia ati msichana wangu aolewe kwa familia kama hii.
Siwezi.
Kwani nimetupa mbao aje niende kwa familia kama hii?
Tuite jina, huyu ni mtu.
Eh?
Madam, mama, huyu mtoto ni poko, siwezi oa.
Kuna mtu anaitwa huyu.
Hata huyu wako ni poko.
Siwezi. Yani sema uwivu inakuua roho, uwivu ya pesa zangu inakuua.
Wewe unasema mtoto wangu ni poko sababu wewe kwanza wewe ni impotent.
We.
Wewe unazalisha.
Hebu ngoja kidogo.
Wewe.
Hata hezi.
Unajua
Usifanye makosa ni kuinamisha nikupatie mimba.
Hebu
Hebu
Usifanye makosa.
jaribu.
sikia utamia adabu.
Unainamisha nani? Si nimekwambia hii familia haina
Ni kukua tu uzee ndio uko nayo. Wacha
Hapana, hapana,
heshima.
ujinga.
msizidishe hapo, msizidishe hapo.
Ai.
Uzee tu ndio uko nayo. Huyu msichana wako angekuwa na adabu ndiye angekuja kuambia ninapatiana mimba.
Tulieni, tulieni. Tulia,
Kwa hiyo
Usifikirie sina
tulieni, tulieni.
nishakuonja.
mimba, ni siwezi patiana mimba.
Tulia, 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 tulia.
Nionja.
Ona huyu vile anaongea.
We.
Sana huyu mama ndo anafanya ongeleshwe vile anaongeleshwa
Ona huyu vile anapiga.
Msiongeleshane vibaya.
Mimi siwezi kaa hapa mtoto wangu akichapwa.
Tulieni kidogo. Hatujakuja hapa.
Wewe ungekuwa bado mrembo ningekuinamisha ungeona mimba yenye ungepata saa hii. Acha kuongea hapa ati siwezi patiana mimba.
Rio, you are the cause of all this.
No.
Can you tell us the truth?
Mimi sio sababu.
Because the pictures hii yenye iko hapa si nzuri.
Ndio nakwambia mimi sio sababu.
Wewe ni mjinga, ungekubali vile tuliona huyu msichana useme ukweli.
Goja, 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 goja.
Si ati unapinga hapa mdomo.
Huyu mtu anakubali kitu ajui.
Goja. Goja. Wewe hata sasa mahali imefika ni kama hutaitwa shemeji yangu tena. Wacha nikwambie kitu moja. I'm not the cause. Mwenye anataka kuoa ni the cause.
Lakini nikuulize, Frank ni mwenda wazimu.
Sijui ni wenda wazimu wake, sijui ni wapi. Anda, wacha nikwambie kitu moja.
Uko na deni yake.
Mimi sina deni yake.
Na anaweza kuwa akikuuliza nini basi?
Hata sijui. Unaona huu jamaa sasa hata wewe si penye imefika hiyo familia yenu kaeni nayo. Huyu kutoka wakati waliniekelea sijui kunaenda hivi kunaenda hivi, mambo zingine walikuwa wananiekelea.
Yaani umedharau brother yangu mpaka unaita huyu, si ndio?
Kutoka hiyo siku.
Umedharau brother yangu mpaka unaita huyu.
Ah, sana wacha apigwe. Wacha apigwe. Wacha apigwe.
Unaita nani huyu?
Unaita nani juu ya huyu msichana?
Wacha apigwe. Wacha apigwe.
Ena.
Wacha apigwe tu.
Tuko hapa hivi kuongea.
Stano.
Endelea kuongea.
Stano.
Sana kuna siku yenye mimi nishaiongea uongo ati sijui nini.
Ah.
Huyu nilikuwa namwekea makosa, yeye ndiye
Ngoja.
Hebu kuja
Ngoja.
alikuwa na organize ya Irene.
kando bwana.
Ah.
Unasikia? Sasa hii tena ameanza ujinga yake hapa.
Ngoja. Ngoja. Ngoja.
Unajifanya hapa kama pusi hapa tuwezi.
Stano.
Wacha ujinga.
Stano. Kuna kitu nataka kusema na tumalizie hapa. Sawa? Hiyo siku ingine ukiniita, uniite kama bachelor. Sawa?
Umemdivorce Akinyi.
Nimekuambia hiyo siku ingine ukiniita hapa, uniite kama bachelor. Kutoka leo sina bibi.
Juu umepata bibi, si ndio huyo?
Sawa? Mi sina bibi. Afadhali niende nikatafute. Sawa? Sasa mambo ya aibu, kama mwenye anafaa kuweka mambo laini ndiye anaharibu.
Siwezi kukutetea na uko na Siwezi kukutetea.
Hiyo ni mambo gani? Kwenye unaendanga hatuendangi na wewe. Sawa?
Siwezi kukutetea.
Mambo yenye unajua mi sijui.
Bado na ongea
Acha apigwe kofi.
Na utaniambia unanigonga sasa kama nani? Wewe si bibi yangu.
Acha akupige.
kama bibi yako na kugonga kama bibi yako.
Wewe si bibi yangu. Mi wewe si goja.
Ulienda tao kufanya nini na huyu?
Hiyo mambo yote umepewa pale, enda ukapewe ndawa pale. Sawa? Na ukatulizwe pale, sawa? Na nimekuambia you are not my wife anymore.
Sasa unataka kudu, unataka off, si ndio? Unataka vita, unataka vita,
Toa, unafanya hivi, fanya hivi, toa mpaka nguo.
unataka vita, unataka vita.
Sasa toa mpaka nguo. Sikuogopi. Sasa toa mpaka nguo. Stano, nimekuambia ukiniita hiyo siku ingine, uniite mimi mwenyewe kama bachelor. Hii familia I'm no longer. Mimi siko ndani ya hiyo familia tena. Hata wakitaka kuchukua watoto, wacha wachukue.
Nani?
Mita acha.
Naomba unipe ni nikuongeleshe.
Nitakupea lakini
Sasa nikuulize, wewe ni faida gani yenye
nini?
Ukipatikana sasa, mtu asiseme ukweli na
umeleta kwetu?
Goja.
Faida gani yenye umeleta kwetu?
umepatikana.
We nimekuambia hivi, uende
We ndio nani? Achana mimi.
Lazima wacha wawe apigwe.
We ndio nani? Unaita nani wewe?
Hebu shika hii mic. Shika hii mic.
Hebu Akinyi tulieni.
Shika hii mic.
Wacha apigwe.
Mimi saa hii sasa nimekwambia mimi ni bachelor.
Acheni kuleta drama za kwenu hapa.
Mimi ni bachelor.
Hapa tunakuja kuzungumza.
Mimi ni bachelor. Sawa? Mimi ni bachelor. Na ujue na ujue sasa mimi ni bachelor.
We ni bachelor ama umepata wife?
Rusha hiyo mkono wako unarusha tena.
Kuja nirushe.
Na nikuogopi?
Unataka wo?
Sikuogopi?
Ha?
Sikuogopi.
Msikuje kupigania hapa. Si mungepigania kwenu nyumbani.
Mimi nimekwambia uliniita.
Mungepigania zi nyumba inakuwa yenu wawili.
Ndio nakwambia wakati uliniita kwa amani.
Amepatikana sasa, hataki waseme ukweli.
Si ndio?
Si umepatikana, si uitikie tu, mbona unapiga hapa mdomo?
Uliniita kiroho safi, si ndio? Na nikakuja roho safi. Mambo ikanipata wapi? Mambo yenye sijui.
Na hapa huwa hapa hatukunanga peace.
Ndio nakwambia.
Hapa inakuwa ni violence. Unajuanga tukikuita hapa hatukuangi tumekuitia mkate na soda.
Na nimekuja nikijua kuna kitu fulani inaendelea, lakini sikuwa najua.
Hatukuangi tumekuitia mkate na soda.
Ndio nakwambia.
Definitely tukikuita hapa kuna jambo.
Ndio nimesema huku niita hapa salamu.
Hii inakuanga ni mbiu ya mgambo. Ukisikia imelia lazima kuwe kuna jambo.
Huku niita hapa salamu, si ndio? Na ndio nimesema hiyo siku ingine ukiniita, uniite tuongelee issue ingine. Lakini mi yangu na Akinyi na brother yake.
Na ndio hiyo kama ya leo nilikuwa nimekuita tuongelee issue yake.
Sawa, mimi ndio nimekwambia ni umeniita na nikakuja vizuri sana, si ndio?
Inasemekana unamjua.
Kiroho safi. Si ndio? Na ukaniapa ukanipiga jokes, sijui salamu sijui nini, lakini mimi nilikuwa najua kuna kitu inaendelea, lakini sikuwa najua. Unaona? Ikakuja kuchipuka na yeye.
Lakini mbona inaonekana anakujua? Wewe unamjua.
Mimi simjui.
Hebu wacha tufanye tano hivi. Aongee ukweli wenye uko ndani yake. Ananijua ama hanijui.
Shika.
Mimi kitu nimesema simjui huyu. Nimemjulia saa hii, simjui. Na ni hivyo hivyo.
Haya, ngoja kidogo. Na huyu ulikuwa unamjua?
Wapi?
Huyu. Mara ya kwanza nilikuuliza ushaimuona, ukaniambia penye aliniona nilimuona.
Hapana, yeye ndiye alisema tuliniona.
Ngoja kidogo, wewe mama ulimsikia akisema hivyo? Ulimsikia akisema hivyo?
Akisema aje?
Alisema huyu nilimuuliza alionea Frank wapi? Akaniambia alimuona penye Frank alimuona. Si ni ukweli? Ulikuwa hapa. Sasa hivi unasikia penye anasema hamjai muona.
Hata simjui.
Sasa niniona nikisimama na ria.
Alikuwa anakurudishia kitendawili ya kwamba kama yeye anasema alimuona, it means walikuwa na yeye mahali.
Ama ile time walikuwa wanapita wawili tao wakiwa wawili uliwaona?
Wapi?
Uniona huyu peke yake? Acha kupima watu wazimu wewe. Acha kupima watu wazimu.
We. Are you a virgin?
Yes.
Yeah?
Yes.
Sasa huyu ni virgin.
Hey.
Sitano usiulize mtu, huyu ni virgin ukimwangalia.
Mimi niko virgin.
Kwani virgin inaangaliwa na uso?
Kwa hiyo virgin inaninyesha ama unataka nikuonyeshe niko virgin?
Mama, wacha kupiga mdomo. Nimekuambia wewe sio rika yangu.
Virgin inaangaliwa na uso.
Lakini huyu ni virgin huyu.
Ah, tulieni, tulieni.
Unataka nikuonyeshe?
Tulieni,
Inaangaliwa na uso.
Wewe ni nini nakuonyesha ni virgin?
tulieni, tulieni.
Wewe
Tulieni.
Wewe naye nini nakuonyesha?
mwenyewe uko Oyugis na yeye mwenyewe ako Nairobi.
Ni wewe nini nakuonyesha yeye si virgin?
Ai, si nishamuona parking.
Najua huyu ni mtoto wa kanisa, si ni kweli?
Kwa parking kwani mimi ni gari?
Eh.
Ah, ngoja kidogo, ni mtoto wa kanisa.
Kabisa.
Sina la kuongeza, ladies and gentlemen. Let's meet in a bit. Hatujasahau mambo yako.
Sana unajua mimi nashangaa hapo akisema sijui oh virgin sijui nini.